Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, hii itakuwa ni kaida ya 10. Kaida hii inasema la yu'ta din min qibalik, dini isipatwe, isipondwe, isiingiliwe kupitia mlango wako. Kwa lugha nyingine, wewe daia au dai, nyoteni, kusipondwe Uislamu, kusitukanwe dini ikawa wewe ni sababu kwa maneno yako yaliyokuwa machafu kinyume na mtume wetu Muhammad alivyokuwa, ya vitendo vyako vilivyokuwa vichafu kinyume na mtume wetu Muhammad alivyokuwa, kisha ukajinasibisha wewe watokana na mtume au ni mfuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanatazama zaidi ulivyo wewe, maneno yako na vitendo vyako. Tuwe na hadhari sana, tusiwe sisi ni sababu kukizungumzwa furqa katika umma, vidole vio vanyoshewa maduati. Tutakuwa na maswali makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad alikuwa sallallahu alaihi wasallam anapenda kuona watu wameshikana. Katika historia yake au sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokuwa na masahaba basi likimkera pia pale wanapokuwa wamekaa vikundi vikundi, alikuwa akiwaambia njoni mukae pamoja. Jamvi moja lilikuwa likiwatosha, sababu mtume hapendi. Na mmoja katika sababu ni kwamba tendo kama hilo litawafanya madhaifu na wanyonge, adui atapata nguvu. Sasa muonaje iwe sisi tunaojiita ni wafuasi wa mtume ndio tumekuwa ni sababu sisi ya kuwaletea furqa leo watu, kwa kukosa ya kuwaambia watu tukawa tutumia manabir ya kupondana sisi kwa sisi, hatimaye watu wakawa wagawanyika. Itakuwa ni sisi, na hiyo si picha nzuri kwa maduati na daiyat. Sisi yatakiwa katika kila jambo la kheri tuwe ni mfano, tuchunge maneno yetu, tuchunge vitendo vyetu, maadui wasipate njia ya kutuingilia, kututumia sisi. Wakati mwingine kuwa na akili pana, nenda deep kwenye kufikiria. Unaweza ukawekwa mahali wewe ukajione ni mtetezi mkubwa wa mafundisho ya Mtume sallam, ni mtetezi mkubwa wa dini, kumbe kuna watu wanakucheka, wameshakuset na wakutengeneza, ukichangia wewe na kushughulikia au kutumia ajenda yao kubwa ya kufarikisha umma, huku wewe wafurahi na huku wao wakucheka kwamba umeingia kwenye mtego wao. Fungua macho, ndugu zako Waislamu ni ndugu zako tu, hata kama mmetofautiana. Dai atabaki kuwa ni dai hata kama ana kasoro zake. Kila anayefanya lolote la kheri lafaa tumshukuru sisi. Namna tutakavyokuwa sisi tumetofautiana, lakini tutabaki ni ndugu, na adui yetu ni adui yetu. Namna itakavyokuwa, lazima ikifika wakati tudhihirishe kwamba sisi Waislamu ni wamoja na sisi ni ndugu. Ndipo nikasema usikubali wewe kutumiwa katika kuvuruga jina la Uislamu kupitia njia yako. Fungua macho jamani, ulimwengu huu ni wa mabadiliko sana, na mtu mwenye kufikiria ndiye mtu ambaye atakayeweza kutegemewa na jamii. Lakini ikiwa wewe wasikiliza kila anayepiga kelele, utaingia kwenye mtego bila kujifahamu, ukidai wewe wajenga, kumbe wavunja. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya ni maneno yaliandikwa na Said bin Aid, na mimi nikapenda kuyafanya yawe ni kipindi, na nataraji yaliyozungumza yataweza kuwanufaisha watu. Na ikiwa kuna mahali niliteleza, nikakosea, nikasema lisilofaa kusemwa, nikasoma aya tofauti na inavyotakiwa, kakosea katika hadithi, mimi ni binadamu. Mungu anisamehe na atusamehe sote. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.